Magunia 375 ya korosho yamekamatwa katika eneo la Mnazi Mmoja, manispaa ya Lindi, yakisafirishwa kwa magendo kuelekea Dar es Salaam, ambapo watu kadhaa wanashikiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea. Akiongea na vyombo vya habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema gari hilo lenye namba T 395 APU lilikuwa likisafirisha korosho hizo kwa kutumia nyaraka bandia, na walipofika katika kizuizi cha Mnazi Mmoja, afisa wa bodi ya korosho alibaini kuwa nyaraka wanazotumia kusafirisha mzigo ni za kughushi. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Usafirishwaji korosho kwa njia ya barabara ulikuwa umepigwa marufuku, lakini mkoa wa Lindi kwa kukaa na wadau na bodi ya korosho wakaamua kuruhusu usafirishwaji zao hilo kwa njia ya barabara, na hii ni kutokana na ugumu uliojitokeza kusafirisha kupitia bandari ya Mtwara. Hata hivyo, ilikubaliwa ulinzi wa kutosha uwekwe barabarani ili kudhibiti magendo ya korosho. Gunia 375 zikiwa na thamani inayokadiriwa kufikia milioni 150 na ushee hivi zimekamatwa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Lindi ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Lindi, Godfrey Zambi, anaeleza.
Zilipokaguliwa, ile nyaraka ilipokaguliwa na nyaraka nyingine za vibali vya halmashauri, zote zilionekana ni za kugushi. Kingine kwamba mzigo wenyewe ule haukupita kwenye baadhi ya mageti, kwa hiyo baadhi ya mageti walikuwa wameyaruka.
Mwendesha ghala aliyeko Nachingwea amekataa akisema katika tarehe iliyoandikwa kwenye nyaraka za mzigo uliokamatwa hawakuwa wamefanya biashara na kampuni ya Mahenge ambayo ndiyo imetajwa kuwa mmiliki wa mzigo huo.
Wao wanasema kampuni ya Mahenge walifanya nayo kazi tarehe 4 na tarehe 5 mwezi huu wa 12, lakini sio tarehe 19 mwezi wa 12 ambao ndio zile nyaraka zinaonyesha.
Hata hivyo, imebainika pia kuwa baadhi ya wafanya magendo hutumia majina ya kampuni halali kufanikisha uhalifu wao. Na wakati mzigo huo ukikamatwa mkoani Lindi, gari jingine limekamatwa maeneo ya Mkuranga mkoani Pwani likiwa na gunia 169 za korosho zikisafirishwa kutumia nyaraka bandia, na inasadikiwa korosho hizo pia zimetokea Nachingwea. Lakini yanapotokea haya yote, mzigo huu hupelekwa wapi?
Kimsingi huwa zinataifishwa na zinakuwa ni mali ya bodi ya korosho. Lakini pia kwa gari ambayo inatumika kubeba mzigo ambao sio halali, serikali ina uwezo wa kuitaifisha kabisa na mwenye gari akawa amepoteza.
Serikali ya mkoa wa Lindi imesema hakuna mzigo utakaovuka mipaka ya mkoa huu bila kukaguliwa. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.